Mbaruku Hamisi na wenzake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamidun min hadhihi al-madrasati taqwa al-islamiyya naqra'u lakum ad-du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Du'a al-akli, dua ya kula. Bismillah wa ala barakatillah. Du'a ba'da al-akli, dua kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muslimin. Du'a naumi, dua kulala. Allahumma bismika amutu wa ahya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua al-istiqaf, dua kuamka. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dua dukhulil alai, dua kuingia chooni. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Dua khuruj minal alai, dua kutoka chooni. Alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Dua lil marid, dua ya mgonjwa. La basa tahuru insha Allah. Dua indal ghadabi, dua pale unapopatwa na hasira. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watakuja wanafunzi watusomee mulaqati. Mahmud na Islim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ila aina tadhhabu, mpaka wapi unaenda?
Adhhabu ila almadrasa, ninaenda mpaka madrasa.
Madha taamalu hunaka, umeenda kufanya nini huko?
Ataallamu ilma, nimeenda kujifunza.
Hal anta kaslanu, je wewe ni mvivu?
La, hapana, ana mujtahid, mimi ni mwenye kujitahidi.
Ijtahid, jitahidi, hata tafuza, mpaka ufaulu.
Ajtahid, nitajitahidi, hata afuza, mpaka nifaulu.
Aina dhahabta amsi, ulikuwa wapi jana?
Dhahabtu ila sahil, nilikuwa ufuoni.
Maaman dhahabta, ulikuwa pamoja na nani huko?
Dhahabtu wahdi, nilikuwa peke yangu.
Madha kunta taamalu hunaka, ulikuwa pamoja na nani huko?
Kuntu alhabu bilqurrati, nimeenda kucheza mpira.
Limadha ma hadarta fil madrasati alyawma, kwa nini hukuhudhuria madrasa siku ya leo?
Lianni, kwa sababu yangu mimi, la uhibbu an ataallam, kwa sababu mimi sipendi kusoma.
Wa hadha, assalamu alaikum walafu minkum.
Wakati watakuja wasichana watusomee hadithi. Watakuja wasichana watusomee hadithi. Amina Mwinyi na wenzake. Amina Mwinyi na wenzake.
Bismillah. Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamidhu min hadhihi almadrasati naqra'u lakum madatal hadithi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye. Ahabul hadithi ilayya asdaquhu, mazungumzo nayopenda mimi ni zaidi ya yale ya ukweli. Inna khiyarakum ahsanukum qada, hakika bora yenu ni ule mlipaji madeni. Aljaru, jirani, ahako bisakbi, ana haki kwa ukaribu wake. Hurimati tijaratu, imeharamishwa biashara. Fil khamri, ya tembo. La akulu wa ana muntakiun, sila ya kuwa ametegemea. Wa ayudai adwau minal buhli, ni ugonjwa gani usiokuwa na dawa kuliko ubaili. Khairukum, bora wenu, man taallama alquran, ni yule mwenye kujifundisha Quran, wa allamahu, na akaifundisha. Ma rawahu al-Imamu al-Muslim al-mutawaffa sanata 261 Hijiria. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye. La yashrabanna ahadun minkum qaima, asinywe mmoja wenu aliyekuwa amesimama. Al-hayau minal iman, haya ni miongoni ya imani. Inna Allaha jamilu yuhibbu jamal, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri. Kul amantu billahi, sema nimeamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane. Almar'u ma man ahabba, mtu yuko pamoja na mpendaye. La dukhulul jannata, haingii peponi. Namamun, mfitirishaji. Ittaqun nara, ogopeni moto, walau bishikri tamri, japokuwa ni ugali wa tende. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tutapata kitumbuizo kidogo cha kasida kutoka kwa wanafunzi wa madarasa hii ya Taqwa inshallah. Wanaimba kasida waje mbele inshallah, tuendelee.
Tanguka eh. We. Simama.
Mtume. Watakuja wasichana watusomee Saira, Nadia Abbas na mwenzake. Nadia Abbas, Nadia Abbas. Shadia, Shadia, Shadia. Afwan. Majina yamekwenda kufanana fanana kidogo.
Akimbia mama, kimbia kule.
Kuna Shadia, kuna na Nadia, wote ndugu moja.
Mwenzake ni nani?
Shadia Abbas na mwenzake Aisha Charo.
Mwenzake ni nani? Ni huyu.
Shadia Abbas na Aisha Charo.
Haya. Wapeleke Sharif. Wapeleke Sharif.
John, John, John.
Eh, wacha wacha.
Swaleni Mtume. Bismillah. Bismillah. Kuleni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimshikie? Wa Rasulullah. Nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Man ummuhu, ni nani mamake? Ummuhu, mamake Aminatun Sahariya. Nani? Aminatun Sahariya. Man jaddu, ni nani babake? Jaddu, babake Abdullah. Nani? Abdullah. Man abu, ni nani babu yake? Abu, babu yake Abdul Muttalib. Nani? Abdul Muttalib. Man allati arda'atuhu, ni nani mnyonyesha yeye? Arda'atuhu, alimnyonyesha yeye Halima Sahadiya. Nani? Halimatu Sahadiya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwaomba waliosimama huko nyuma, nafasi ziko za kukaa. Waliosimama tuwaomba nafasi za kukaa ziko, waje wakae inshallah. Watakuja wasichana Warda Abubakar na mwenzake watusomee Ayatul Kursi. Tuwaomba waliosimama huko nyuma, nafasi za kukaa ziko, wavulana waje wakae huko mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tilmidatani min hadhihi almadrasati nuqaddimu lakum ayatal kursi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wa sama
Jamani.
hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Allahu al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watakuja wasichana watusomee al-akhlaq. Saida Anwar, Nusrat Islam. Saida Anwar, Nusrat Islam. Haraka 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 haraka. Watu wa kaifiyatu sala wajiandae. Watu wa kaifiyatu salati wajiandae.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khulq, tabia njema. La yakunu almu'min, hawi mu'min illa isipokuwa awe na tabia njema. Hasana almuasharat, uzuri wa kutangamana na watu. Uhibbu li akhi, nampendelea ndugu yangu. Ma uhibbu li nafsi, kama ninavyoipendelea nafsi yangu. Wa usamihu akhi, na namsamehe ndugu yangu. Wa atlubu lahu al-udhra, na namtakia yeye udhuru. Idha asaa ilayya, pindi anaponikosea. La adhkur ghaiba ahi, sizitaje aibu za ndugu yangu. Wa ukthiru almaarifa wa ukillu alasdiqa, na nakithirisha kujuana na watu na kupunguza marafiki. Suul khuluq, tabia mbaya. Man kana sayyi'al khuluq, mwenye kuwa na tabia mbaya. Yubghidhu nnas, wanamchukia watu. Au yuhibbunahu, au wanampenda. Makhafata sharrihi, huogopa shari zake. Falaisa bilmumin, basi yeye si muumini. Lanu shay'in, kulaani kitu. Wa dhikru uyubi ghairika, na kutaja aibu za mwenzako. Wa adamu hifdhi lisanika, na kukosa kuhifadhi ulimi wako. Wa yadika, na mkono wako. Min su'il, miongoni mwa tabia mbaya. Wakadhalika sukhriya, vile vile kujisikia. Wazdirau nnas, na kuwadharau watu. Wal atharatu fi kulli shay'in, na kujitanguliza katika kila jambo. Wal anania, na umimi. Ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wa afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watakuja watoto wadogo watufundishe namna ya kuswali. Watoto wadogo sana watufundishe namna ya kuswali. Bismillah. Bismillah, twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamidhu min hadhihi almadrasati nuqaddimu lakum afiyati salah.
La tansa, usisahau, an tastura ra'sak, ujistiri kichwa chako, wa antunadhifa badanak, na kunadhifisha mwili wako, wa thawbaka, na nguo zako, wa antadkhula fi salati, na ingie katika swala, binashati, kwa utulivu. Wasali qaima, na utaswali kwa kusimama, wala tantik, wala usitamke, wala biharfin mufhim, hata kama ni harufi inayofahamika, amdan maksud, wala takul, wala usile, wala tajrib, wala usipige, shay'an, kitu chochote, fi salati, katika swala. Wala tatahara fiha thalatha harakati, wala usifanye harakati tatu ndani yake. Wanzur daima, uangalie daima, ila maudhui sujud, pale mahali unaposujud. Wala taltafit fiha, wala usigeuke ndani yake. Wataadab, na uwe na adabu. Wala tusri, wala usiteme mate. Waalam bi annaka amama Allah, na ujue kwamba uko mbele ya Mwenyezi Mungu, wa huwa yaraka, na anakuona.
Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal mushrikina. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Inna a'tainaka al-kauthar, fasalli lirabbika shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi,
Subhana rabbiyal azim bihamdi.
Sami Allahu liman hamidah.
Rabbana lakal hamd. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi.
Allahu akbar.
Rabbi
Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi.
Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal azim bihamdi.
Subhana rabbiyal azim
Bihamdi. Subhana rabbiyal azim
wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidah.
Rabbana lakal hamd.
Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi.
Allahu akbar. Rabbana
Lakal hamd.
Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi. Subhana rabbiyal a'la bihamdi.
Allahu akbar.
Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa hada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itakayofuatia ni kasida inayosomwa na wanafirka Darul Mustafa wa hapa Kilifi, wakitusomea kasida Madahtuka ya Rasulullah. Wanafirka, sijui kama mko tayari. Bismillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Baada ya kumswalia Mtume, naona nyoyo zimefurahika, walillahi alhamdu. Watakuja wasichana wawili, mmoja atatusomea Kiarabu na mwingine atatafsiria. Watusomee khutba inayoeleza kuhusu kufa. Khutba inayotueleza kuhusu kufa. Kila mmoja ajiandae na kufa. Haya, Fariali na Fatuma Sheikh. Basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا طالبة من هذه المدرسة التقوى الإسلامية، قد وقفت أمام وجوهكم النيرة لأخبركم حول الموت. ماذا يجب على كل مسلم؟ أيها الإخوة المؤمنون، يجب على كل مسلم أن يتذكر الموت دائما، لأنه يأتيه بغتة ولا يخبره بمجيئه ولا بقربه، بل يتذكر الموت على أن فيه فراق الأعمال الصالحة وأن الدنيا مزرعة والحصاد في الآخرة. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. واعلم يا إخواني أن الموت لا يعرف كبيرا ولا صغيرا ولا مسلما ولا كافرا. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وأن الموت يهجم عليك دون استعداد، فالعلماء يموتون والجهال يموتون والملوك يموتون والرؤساء يموتون. قال الله تعالى: كل من عليك فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Nimesimama mbele ya nyuso zenu tukufu, walimu, wazazi, wanafunzi wenzangu na wageni mliohudhuria ili kutafsiri habari iliyosoma mbele yenu kuhusu mauti. Enyi ndugu waumini, ni wajibu juu ya kila Muislamu kukumbuka mauti daima, kwa kuwa mauti yanakuja ghafla, wala hapewi habari mtu kwa kuja kwake wala kwa kukaribia kwake. Bali afaa mwanadamu kukumbuka mauti juu ya kuwa katika ardhi anapofarikiana na matendo mema. Na hakika ya dunia ni makulima na mavuno ni akhera. Amesema Mwenyezi Mungu atukuzwe, kila nafsi itaonja umauti, na hakika mtalipwa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe idanganyayo watu. Tambua ewe ndugu yangu, mauti hayamjui mkubwa wala mdogo, Muislamu wala kafiri, mfalme wala anayemilikiwa. Amesema Mwenyezi Mungu atukuzwe, kila kilichoko juu ya mbingu na ardhi kitatoweka, itabaki dhati ya Mola wako tu mwenye utukufu. Mpaka hapo nimekoma nikisema, jina langu ni Fatma Sheikh Ali, niko katika darasa la 5 ibtidai.
اسمي فريال ببران عمر ببران، وأنا في الصف الخامس الابتدائي.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Nafikiri kila mmoja ashasikia masala ya kufa. Kwa hivyo ujipange, ni kesho, ni sasa, ama ni kesho kutwa, ajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe umuhimu wako ni kujipanga kabla kufa hakuja kufikia. Watakuja na kabla sijasema, nimeambiwa kuna mtoto amepotea, hajulikani mamake ama wazazi wake, amelala yuko hapo hapo katikati. Kuna msichana amepotea, hatujui mzazi wake nani, amelala hapo katikati. Kwa hivyo kama una msichana wako ama mtoto wako amepotea, yuko hapa amelala, yuko hapa katikati. Watakuja wasichana watusomee sera, Salha Abdullah na mwenzake haraka.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwake yeye Mtume na vipi alishuka juu yake Jibril.
Bainama nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yataabadu fil ghar.
Baina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akifanya ibada katika pango,
Idh nazala alayhi Jibrilu alayhi salam faqala lahu
Jibril aliposhuka kwake yeye Jibril, rehma na amani zimu yeye, akasema kumwambia soma.
ikra, faqala ma ana biqari,
Akasema mimi sijui kusoma.
faghattahu thumma arsalahu thalatha marrat,
Akamfanya mbavu kisha akamwachilia mara tatu.
thumma qala lahu,
Kisha akasema Jibril kumwambia Mtume, ikra alladhi khalaq
soma kwa jina la Mola wako aliyegusa,
khalaqal insana min alaq
amemuumba binadamu kwa pande la damu.
ikra wa rabbukal akram
Soma na Mola wako ni mkarimu kushinda wote.
alladhi allama bil qalam
Amemfundisha binadamu kwa kalamu,
allama al-insana ma lam ya'lam.
akamfundisha binadamu aliyekuwa hayajui.
Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wenye kutuza wawe makini, wenye kutuza tuwaomba wawe makini. Watakuja wasichana wa faslu rabi watusomea al-akhlaq.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil fatihil allam. Manna alaina bil imani wal islam. Wa ja'ala fil muslimina sabiqan wa lahiqan lihudati wal a'lam. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin safwatal anam wa ala alihi tahirin almuntajabin an-nujumi ad-dalam wa ala ashabihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Nahnu talibatu min hadhihi al-madrasa nata'allamu fi as-saff ar-rabi' al-ibtidai. Nuqaddimu lakum madat al-akhlaq. Marhaban bikum bil-istima'i. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuha al-waladul aziz, ewe kijana mtukufu, innal akhlaqa al-hasana, hakika tabia njema, hiya sababu saadatika, ndiyo sababu ya kufaulu kwako, fi dunia wal akhira, katika dunia na ahera. Yarda anka rabbuka, na atakuridhia Mola wako, watuhibbuka usratuka, na atakupenda familia yako, wa jamia nas, na watu wote, wataishu bainahum, na utaishi baina ya wao, muhtaraman, kwa hali ya kuheshimika. Wa aksuha, na kinyume chake, al-akhlaqu sayyi'ata, ni tabia mbovu, fahiya aslu shakawatika, ndiyo asili ya uovu wako, fi dunia wal akhira, katika dunia na ahera. Yaskhatu alaika Allah, na atakukasirikia Mola wako, wa yubghiduka ahlul baitika, na atakupenda watu wa nyumbani kwenu, wa jamia nas, na watu wote, wataishu bainahum, na wataishi baina ya wao, muhtaqaran dhalila, kwa hali ya unyonge na kudhalilika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watakuja wasichana watusomea khutba ya elimu, Rayan na Mariam Hamisi.
Rayyan na Mariam Khamis.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan liman allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala man qala ana madinatul ilm wa aliyun babuha au kama qala, wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Duyufana alkiram, wageni wetu watukufu, waqafna amama wujuhikum nayyira, tumesimama mbele ya nyuso zenu zinazong'ara. Walasna ahlan lilwuquf, na hatukuwa ni wenye kusimama. Ghaira anna limtithalu al-amr, isipokuwa ni kutekeleza amri, khairu min suluki al-adab, kutekeleza amri ni bora kuliko kukosa adabu. Wanatasharafu bihadha al-yawmi al-adhim, na tunajivunia kwa siku hii tukufu. Anuawila bima yatayassaru min al-fadaili allati, kuwaletea japo kwa uchache kutokamana na ubora ambao kwamba hasallahu subhanahu wa ta'ala bani Adam, amehusisha Mwenyezi Mungu atukushia binadamu. Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushie, walakad karramna bani Adam, na hakika nimemtukuza mwanadamu. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kutokamana na wengi tulioumba kuwa ni bora. Ayuhal hadirun, enyi mliohudhuria. Laqad sami'na ma akhbarana Allahu ala al-fadl, hakika tumesikia aliyotueleza Mwenyezi Mungu kutokamana na ubora. Wa hadhihi hususiyatun adhima, na huu ni uhusisho mkubwa ala bani Adam, juu ya binadamu. Haithu qal, aliposema Mwenyezi Mungu, waallama Adam al-asmaa kullaha, akamfundisha Mwenyezi Mungu Nabii Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala al-malaika, kisha yasome majina hayo kwa malaika. Faqal, akasema, ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin, naambieni mimi majina ya vitu hivyo ikiwa nyinyi mwa kweli. Abauna alkiram, baba zetu watukufu, wa ummahatuna almuhtaramat, na mama zetu watukufu. Laula alilm, lau si elimu, mafadhalana Allahu ala sairi khalqihi, asingetufanya bora Mwenyezi Mungu kuliko viumbe vingine. Akhiran, mwisho, yakulu shair, ni neno la mshairi. Wala ilmu yarfauka fauka alwara daraja, elimu inainua kwa viumbe daraja. Wannasu taarifuhu bilfadli ridaan, na watu watakujua kwa ubora na uwazi. Fatlubhu mujtahidan maisha muhtasiban, itafute elimu kwa kujitahidi pindi unapoishi hali ya kutafuta. Ghufrana wa ridwan, itafute elimu kwa bidii ukitarajia thawabu kwa Allah, atapata kwa elimu msamaha. Manala hunala fi daraini manzilatan, mwenye kupata elimu atapata kutokamana na nyumba zote mbili cheo. Au fatahu nala husrana wa nuksan, ama amekosa elimu atapata hasara na upungufu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Wa hadha salam.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watakuja wasichana watusomee shairi kwa haraka haraka. Watakuja wasichana watusomee shairi, tumeenda mwisho mwisho. Wasichana watusomee shairi. Watu wa tamthilia wajiandae. Tunataka tumalize. Watu wa tamthilia wajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walioko mbele yenu ni wanafunzi wa Taqwa, wako tayari kuwakariria shairi. Kichwa: Ramadhani. Salamu zangu natuma mijini na vijijini, habari imeshavuma, amewasili
Wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu wa ibada na kusoma Qur'ani ni mwezi wenye faida nyingi zisizo na kifani, si mwezi wa kawaida, si mwezi wa kawaida, ni mwezi wenye thamani. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Iko siku ya kudura kwenye kumi za mwishoni, hiyo siku ndiyo bora kuliko zote yakini. Siku yenye kung'ara ni siku yenye kung'ara. Jibrili ni mgeni, karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu mashetani wana pingu mikononi, minyororo ya shingoni, wametiwa huwaoni. Ona vipi Rahmani, ona vipi Rahmani, mwezi anauthamini. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu Qur'ani ilishuka ardhini kwa wahi toka mbinguni, ni maneno ya Manani, isomwe kila makani, isomwe kila makani, itunawiri moyoni. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu tarawehe ni swala za Ramadhani, usikose kuziswali, ziwahi misikitini, mwenyewe utafurahi, mwenyewe utafurahi, utakuwa burudani. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu mafakiri pamoja na masikini, uwaalike futari, wakaribishe nyumbani, wape maneno mazuri, wape maneno mazuri na sadaka mikononi. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu wa kufunga kila kitu midomoni, si mwezi wa kuringa kujikuna mitaani, ni mwezi wa kujikinga, ni mwezi wa kujikinga na maasi duniani. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu kujalika, kujizuia mwilini, usiyavuke mipaka yalokatazwa na dini, na ibada shughulika, na ibada shughulika, asubuhi na jioni. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Mwezi huu kula daku, mama aenda jikoni, ukiingia usiku kuna unavyotamani, mchana ni marufuku, mchana ni marufuku, labda uwe safarini. Karibu wetu mgeni, karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Wahadha, salamu alaikum.
Haya, watu wa tamthilia tuwasubiri hapa. Watu wa tamthilia tuwasubiri hapa juu kwa polepole na umakini. Watu wa tamthilia, ndio itakuwa ndio istiramu yetu ya mwisho. Tuangoja hapa juu inshallah. Ushakamilika? Maiki unazo? Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi
Sisi wanafunzi wa Madrasatul Taqwa Al-Islamia Mnarani tuko mbele yenu kwa mchezo wa kuigiza kwa kichwa shule na madrasa.
I am Mr.
I am Mzazi Abdullah.
Jina langu Mzee Bilali.
Ana Ustaz Suleiman.
Mzazi Surati Muhammad. Mzazi Hawa.
Ali.
Mzazi Muhammad. Karibuni. Good morning, sir. Thank you, sir.
Sit down.
Thank you, sir.
You are going to learn about science and technology. What is matter? Yes.
Matter is anything that has mass and occupies space.
Today I'm going to give you an assignment about science and technology. And tomorrow, remind your parents to come with the school fees.
Yes.
See you tomorrow.
Thank you.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ijlis. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim.
Arrahmanir Rahim.
Maliki yaumiddin.
Maliki yaumiddin.
Leo tutakomea hapo. Mkija kesho mlete pesa za mwezi.
Good morning, sir. Thank you, sir. Yes.
Lipa fee. Thank you for your cooperation. The school is running very well now. See you tomorrow.
Thank you, sir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ijlis. Jana niliwatuma pesa za mwezi, nani ameleta? Wengine pesa zenu ziko wapi?
Toka toka katwae.
Sahau.
Toka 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 katwae. Okay, toka.
Salamu alaikum ustadh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh, pesa zangu zimeangi benki, inshallah zikitoka nitakuletea.
Sawa.
Assalamu alaikum ustadhi.
Wa alaikum salam.
Ustadhi, maisha ni magumu.
Utaleta lini?
Mimi najua nikipata nitaleta. Alaikum ustadhi.
Wa alaikum salam.
Ustadhi, sasa sina pesa, nangoja pesa za chama cha Sinki Disemba.
Halo ustadh.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tabia ya kufukuza watoto wangu ukome kisha. Kama wafukuza wape na mkoba wao kabisa. Ukome kisha kwa kufukuza watoto.
Ustadh, tabia ya kufukuza wanangu ulianza lini? Ulianza lini nakuuliza? Ulianza lini? Sisi tunatuma babu zetu huko tunasoma bila pesa. Ulianza lini nakuuliza? Ndio maana kuna mnyonge mnyonge. Kumbe wapenda pesa ustadhi wewe. Nitakung'oa meno na silipi na mwanangu hapa atasoma. Ingia mwanangu.
Assalamu alaikum.
Inshallah tupate kitumbulizo kizuri cha kasida, alafu inshallah tuendelee na mengine. Inshallah istiradhi zimeisha, kasida ya mwisho, alafu tuendelee inshallah. Wana kasida wafuatie mbele, Ustadh Ahmad, Ustadh Suleiman na Sheikh Abdulaziz.
Tumsalie Mtume. Inshallah hatujamaliza, tapeleka kipaza sauti kwa chairman wetu wa madrasa, achague yoyote amtakaye, atupe kilma kwa mukhtasar, tupewe zawadi inshallah. Karibu chairman wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar, na leo sio siku yetu ya kuongea, but ni siku yenu nyinyi wanafunzi.
Zile rekodi ziko pale, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwanza, wa pili, wa tatu, kwanza, wa pili, wa tatu.
Lakini kwa haraka sana ningependa kwanza kuwashukuru komiti yetu ya wazee kwa ushauri wao na guidance yao ya kutufanya sisi komiti ya vijana kutekeleza haya majukumu ya masjid na Madrasatul Taqwa.
Sawa, ziko pale zote.
La pili pia ningependa kuwashukuru sana wazazi. Na nafikiria wazazi kwa hii mchezo uliowekwa hapa kuna message yenu hapo, kama umeielewa message yenu eh? Lakini sijajua kama ustadi yale mazungumzo yaliyosema wanasema hivyo kweli ama ni katika tamthilia bado.
Na zaidi ya hivyo.
Wazazi ningependa kuwashukuru sana, na yangu ni kuambia tafadhali tujihimize sana sana katika kusaidia na kuwapatia haki zao maustadhi wetu. Kama vile mchezo umetuonesha kwamba wakati tunataka kulipa school fees tuna jitihada sana, lakini ikifika wakati wa madrasa tunakuwa na uzito kidogo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba umlipe mwajiri wako anayefanya kazi kabla jasho lake halijakauka. Kwa hivyo pia tuangalie maustadhi wetu ambao wanatufundishia hawa watoto akhlaq njema, wanatufanyia watoto wetu wakuwe waladun swaleh. Wakati wewe mzazi utakapokwenda kulala kaburini na huyo mtoto alopata ile elimu ya waladun swaleh akuwe anakuombea dua kila wakati, ni hawa maustadhi. La pili pia ningependa kuwashukuru sana maustadhi, Ustadh Shafi na wenzako wote, nawashukuru sana pia zaidi. La mwisho ni kuwashukuru wageni wetu waliofika hapa, Said Ali na Ustadh Jamal, mzee wetu mzee Sheikh, na maustadhi wa Khairat madrasa na msikiti wa Khairat na Mafubini na wote waliokuja, tuna furaha sana kuwaona, na hii ndio tunataka tukuwe tunashirikiana Leo ikiwa kuna jambo katika msikiti wa Masjid Taqwa tunakuja nyote, kesho ikikuwa ni ya Mafumbini tunaenda, na kama ni ya khairati kesho kutwa pia tunaenda, tunashirikiana. Asanteni sana. Na la mwisho kabisa ni kusema kwamba wanafunzi nawapa pongezi kwa mwaka mzima mliosoma, mmetuonesha kidogo yale ambayo mliosoma. Alafu katika zawadi zenu tumeongeza apart from yule namba 1, 2 na 3, tumeongeza mwanafunzi mwenye nidhamu bora pia atapata zawadi, na pia mwanafunzi yule ambaye ni nadhifu, msafi, anakuja madrasa kila wakati, yeye ni msafi. Alafu na watatu ni yule mwanafunzi ambaye pengine mwaka jana alikuwa namba 15 na mwaka huu amekuja amekuwa namba 7 ama namba 6. Sasa unaona amejaribu sana, most improved student, amekuja juu sana, hajafikia ile 1, 2, 3, lakini amekuja sana kuja hapa karibu. Kwa hivyo lazima huyo mwanafunzi pia tumpatie zawadi ya kumwambia ile juhudi uliotoka 15 mpaka namba 6, tunataka mwaka ujao inshallah utoke namba 6 ukuje namba 1. Kwa hivyo katika hao watatu tumeongeza mwaka huu kwamba watapata zawadi. Kwa hayo mengi na machache, shukran, jazakumullahu khair. Naomba nimualike atakayetupatia kilma ni kadhi wetu inshallah wa Kilifi, falyatafadhal Kadhi Shaban Isa. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hafla mzuri, hafla ambayo imetuonyesha kwamba wanafunzi wa madrasa wanafanya kazi na imeonekana. Ukiangalia hutuba ambazo wamekuwa wakitoa sira Rasul sallallahu alaihi wasallam, inaonekana walimu wanafanya kazi mzuri. Na mimi nitagusia tu kidogo katika ile hutuba ya ilmu, kwa sababu kilichotuleta hapa ni ilmu. Madrasa ndio mambaatu din. Almadrasatu mambaatu din, bimaana kwamba madrasa ndio chimbuko la dini. Bila madrasa hakuna dini. Ndio maana sisi katika sheria ya Uislamu madrasa imekuwa ni faradhu aini, faradhi ya lazima katika kila mji ambao Waislamu wanapatikana. Sio faradhu kifaya, sio faradhi ya kutosheleza. Kwa vile ni mamba ya dini, ni chimbuko la dini, lazima kila sehemu kuwe na madrasa, kwa sababu hiyo madrasa ndio inatoa maulama. Leo maulama ambao tunawasikia, maulama ambao wameandika vitabu, wamepitia madrasa. Labda kuna wengine walisoma wakiwa wakubwa, lakini hiyo ni madrasa, kwa sababu neno madrasa inatokana na darasa, kujifunza. Katika kujifunza ni kwamba kuna faida nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza. Kati ya kuwa na ilmu, faida zake ni kubwa, ni nyingi, lakini tutachukua tu moja au mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu haki ya kumcha na kumwogopa na kufanya vile anavyotaka ni maulamaa. Hapa maulamaa wenyewe watafsiri wamefasiri aya hii wakasema, Makusudio si kwamba lazima awe alimu awe profesa ndio awe anamjua Mwenyezi Mungu. Makusudio inaanza katika kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani na anataka nini, wa kaifia tule ibada, namna gani utamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, alilmu ina darajat, ilmu ina daraja. Kama vile wametuambia hapa wanafunzi wetu, kuna mpaka wa darasa la 5 ibtidai, itaendelea hivyo hivyo, ijapokuwa kuna daraja na wanaomcha Mwenyezi Mungu ni maulamaa. Ni kwamba hawa ambao tuko nao leo ni maulamaa, tunawatengeneza. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kwamba je, wanalingana wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Hawalingani, hawalingani kabisa. Ndio mwanashairi mmoja akasema, walaisa akhul ilmi kaman huwa jahil, mwenye elimu hawezi kufanana na yule ambaye ni jahil. Leo mara nyingi tunarudi nyuma katika dini yetu, ni kwa vile ilmu hatujaipatia kipaumbele. Kutoipatia ilmu kipaumbele ndio kumerudi katika ile prediction ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam utabiri aliyoutoa akasema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, kwamba Uislamu ulianza ni mgeni na itafika wakati tena Uislamu ni mgeni. Leo masha Allah tuna madarisi nyingi sana, tuna walimu wengi sana, lakini kwa nini leo madrasa zinafifia? Elimu yetu inakoma kwa madrasa. Kama ataenda sana katika mitaa zetu hizi, kama mtoto ameenda sana labda ni amemaliza idadi, na kuna sehemu zingine hata idadi hawafiki, wanafika primary level. Madrasa zingine katika mitaa zetu, miji zetu za Kiislamu, madrasa haziendi sana. Sasa ikiwa kwamba ilmu hatuwezi kuipatia kipaumbele, basi itarudi hiyo hadithi inayosema bada alislamu ghariban wa sayudu ghariban kama bada, Uislamu utaonekana ni mgeni. Kwa nini Uislamu uonekane mgeni na tuna vitabu, tuna maulama, ahlu tafasiri wamefasiri Qur'ani vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ya implementation sasa haiko. Ndio maana tamthilia ile tuliyoifunza pale ambayo chairman ameizungumzia ni tamthilia mzuri sana ya kutuzindua sisi wazazi kwamba tuthamini dini yetu, tuthamini dini yetu hata kushinda kule kwengine. Muona kijana pale wa actually, nikisema kijana wa actually mnaelewa, kijana wa actually akisema kwamba leteni school fees zinakuja vizuri sana, lakini kijana ama mwalimu wa madrasa wanampa mpaka next year wakichanga vyama ndio walete pesa. Unaona? Kwa hivyo ihtimamu bil madrasati, ihtimamu kwa madrasa imefifia sana. Kwa hivyo wazazi tuhimizane, tufanye bidii, tuwasomeshe watoto wetu na tusaidie pia walimu. Na madrasa haishi hapa. Unaona sisi tunaozungumza pia tulianza hapa. Watoto tunataka msome mwende mpaka chuo kikuu. Wajua katika madrasa pia kuna chuo kikuu, lakini wengine hufikiria kwamba madrasa itaishia hapo hapo. Madrasa inaenda mpaka chuo kikuu. Na sisi hata mimi naizungumza, nimeanza kama nyinyi, nimesoma hapa Mombasa, nikajaliwa hiyo pole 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 pole, nikaenda nikasoma nchi za nje, ninasoma tu Uislamu. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanijalia mimi ni kadhi. Mkija ofisini pale, niko Kilifi pale, tunazungumza mambo ya Waislamu. Koti zetu za Kiislamu zinazungumzia kwamba lazima sisi tuhukumiwe Kiislamu. Kwa hivyo huwezi kwenda kwa ofisi kama zile kama huna ilmu, hujasoma soma. Kwa hivyo elimu ni muhimu, vijana wetu tuwahimize wasome, tuwape bidii na tusiangalie kule kwengine ukashida madrasa. In fact mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala linalotakikana litakaloulizwa Kabla kulli shay'in ni sala katika ibada. Haya, swala utaipata wapi? Katika madrasa. Unaona watoto wametusomea pale, wametuswalisha vizuri katika madrasa. Kwa hivyo insha Allah, kwa sababu ya wakati tutamalizia hapo, lakini tunahimiza wazazi insha Allah tuungane na kamati, walimu. Hawa walimu hatuwezi kuwalipa leo, walimu tunawadharau, lakini walimu wamefanya kazi kubwa. Mwalimu anakusomeshea mtoto wako mpaka anasoma sura vizuri, mpaka anajua kuswali. Huyu ni mwalimu ambaye lazima umpe zawadi. Ni mwalimu ambaye lazima umpe zawadi, umfanyie ihtiram. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, shukran kadhi wetu wa Kilifi. La pili, tumwombeeni mdiri wetu ni mgonjwa. Mdiri ni mgonjwa, amejikaza tu kwa ile isionekane, lakini walilahi alhamdu hasikii vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala amwafu, yuko, ndio maana hatumuoni mbele, lakini yuko kulingana na hali alionayo, asema naomba basi nibakie huku kunyuma, lakini inshallah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka siku hii tukufu na kwa baraka Waislamu wote waliokusanyika hapa, Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya kwa njia ya haraka inshallah. Amin ya Allah. Sasa kuna wakati uliofika, tunaenda haraka haraka, kila mmoja anyamaze asikize. Je, ni mimi ama ni wewe? Ni mimi ama ni wewe? Wazazi wenu walilahi alhamdu wamekuja hapa kuja kushuhudia ni kina nani waliofanya bidii wakashinda wenzao kwa ajili ya kuchukua namba 1, 2 mpaka 3 ili wapate zawadi. Na kabla ya kutoa zawadi, tuwashukuru wote, wazazi, wanakamati, walimu, wafadhili waliotufadhili. Na hapa kuna zawadi zimeletwa kwa niaba ya mzee aliyekufa. Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu za zile zawadi zilizoletwa zimfikie mzazi wao kule makabrini, kwa thawabu ambazo kwamba zitakazopatikana kwa kufurahi wale watoto watakopata zawadi hizo, na Allah subhanahu wa ta'ala amfurahishe mzazi wao kule kwenye makaburi inshallah. Ziko hapa. Endelea na Raudhatul Atfal. Raudha, ismu Raudha, wale wa kule kwa Mwalimu Hadija wako watu wangapi? Wako watu watano. Wa kwanza Shadi Abbas. Takbir. Haraka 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 haraka. Namsimamisha Ustaz Suleiman khatibu wetu awape watoto hawa zawadi. Ustaz Suleiman, Khadija Juma, ismu Tamhid, ismu Raudha. Khadija Juma, Shadia, Khadija Juma, Halima Juma, Mansur Ali na Salha Almaruf Albujra. Salha Albujra, Khadija Juma.